Bila shaka ni mzima buheri wa afya. Shukrani kwa kuendelea kutufuatilia. Sisi hapa tuna jukumu moja tu la kuhakikisha kwamba unazipata zile zote ambazo ulikuwa huna uhakika wa kuzipata sehemu yoyote ile isipokuwa hapa hapa. Lakini pia shukrani zaidi zikufikie wewe ambaye umekwisha kusubscribe. Pia ambaye hujafanya hivyo bado hujachelewa, nafasi ni yako, unaweza kusubscribe. Hapo chini ya video hii kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Ukibonyeza mara moja tu basi utakuwa umetisha kinoma noma, na baada ya hapo itakujia kengele. Ile kengele pia basi ni jukumu lako wewe kuweza kuibonyeza mara moja tu, na utapata ujumbe kama sisi tumepokea habari, na utakuwa mtu wa kwanza kutazama habari zetu pale tu ambapo tunazipata na kukuwekea wewe ambaye tunakujali. Basi sio kesi, mimi ni Sports Lady Ray Kavishe. Nimeona nikusogezee bana story ambayo inamhusu Mbelgiji kutokea pale Simba, ambapo ametoa kauli ya kushangaza juu ya Kagera Sugar. Unataka kufahamu ametoa kauli gani, inahusu nini ama inamhusu nani? Twenzetu mwanzo hadi mwisho. Unaambiwa kwamba kocha mkuu wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems ameweka wazi kwamba hata akifungwa kwenye mechi yake ya leo dhidi ya Kagera Sugar bado atatwaa ubingwa wa ligi kwa sababu hiyo ndiyo target yake. Simba leo watakuwa ugenini mkoani Kagera kwa ajili ya kucheza mechi ya ligi kuu bara dhidi ya Kagera Sugar iliyo chini ya kocha Mecky Maxime. Hata hivyo, Simba imekuwa haina rekodi nzuri kila inapovaana na Kagera Sugar, kwani hata msimu uliopita basi iliweza kuangukia pua. Mbelgiji huyo ametuambia kwamba kuwa kwake matokeo ya mechi hiyo sio ishu kutokana na kuwaza kutwaa ubingwa mwishoni mwa msimu, kwani hata msimu uliopita alipoteza michezo miwili na wakafanikisha malengo yao. Mechi na Kagera Sugar sio ishu sana, licha kwamba tunahitaji pointi 3 kutoka kwao ili tukae sehemu nzuri zaidi kwenye msimamo wa ligi. Unajua hata msimu uliopita tulipoteza pointi 6 kwao, lakini kwa sababu tulikuwa tunataka kombe ndiyo maana tukafanikisha malengo yetu. Kwa hiyo hata kwenye mechi hii hata tukipoteza bado hatutakuwa tumepoteza kitu, kwa sababu ubingwa ndio kitu muhimu, alisema Mbelgiji huyo. Mimi nimeweza tu kumnukuu, lakini ishu kubwa sio ishu kwamba watapoteza. Ni vizuri zaidi kama wataweza kuzichukua pointi 3, japo pia Kagera na wenyewe wanazihitaji ili kuendelea kushikilia usukani wa kuongoza ligi kuu Tanzania bara. Ndio kama hivyo, tusubiri kuona kwamba ni nini kitatokea leo mishale ya saa 10 kamili, basi utapata kushuhudia mara baada ya dakika 90 wanaume 22, 11 wakitokea Simba, 11 wakitokea Kagera. Ni nini nguvu zao watazionyesha vipi pale katika viwanja vya Kaitaba mkoani Kagera? Kila kitu kitajulikana mara baada ya dakika 90. Nani ataondoka na pointi 3 ama watagawana pointi? Ndo hivyo tutakusogeza kupitia hapa hapa. Mimi ni Sport Lady Ray Kavishe. Mimi niseme tu kila laheri kwao, sio Simba wala sio Kagera, wote mimi nawaombea waweze kupata kile ambacho wenyewe wanakihitaji. Endelea tu kustay around na sisi, tutakuendelea kukusogezea kila tukio ambalo lina happen katika viwanja vya Kaitaba pale Kagera, nini kitatokea. Ndo kama hivyo, tusubiri kuona kwamba pointi 3 zitaenda kwa nani ama watagawana pointi. Kila chochote kinawezekana, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo tusubiri kuona dakika 90 nani atakuwa mbabe wa mwenzake. Naitwa Rehema Kavishe, unaweza ukacheki na mimi kwenye Instagram pamoja na Facebook @RayKavishe. Lakini pia acha maoni yako, utabiri wako ni upi kutokana na historia inavyojieleza. Nikutakie tu wakati mwema, bye bye.